Kwa nini unahisi unaweza kupata mwanaume ambaye atakuwa ana hadhi ya sehemu ambazo tayari ushazipointi, anafanya kazi ya airport, anafanya kazi wasibu, ni watu mshadate nao,
Share kudate nao. Ah, yeah, nisha date na watu. Tusha date nao. Yes, ila kwa sababu mtu anajiona ana pesa, yaani yeye anakuja kwako kwa ajili ya like for fun. Alafu labda wewe ndio ushampenda au huyu ndio yeye anataka kitonga. Yaani akutane na wewe sehemu hivyo tu, yaani mazingira no, siwezi for real. Hata watu tushafanya tusha date nao watu wa hivyo. Tunajua, kwa hiyo hadi tunaelewa sana.
mmedate naye na mkaishia hivyo hivyo?
Yaani mimi ni yani umesikia bro? Mimi kama mimi ni yani ni daka au kukubullshit.
Yaani nimekuacha dakika hii na kusahau sekunde hiyo moja.
Alafu naanza relation ni dakika hizo hizo. Yaani mimi nikiachana na wewe sasa naendelea kukusubiri ili iweje? Nigundue nini yani katika haya maisha? Kuna maisha baada ya wewe. Kwa hiyo wewe tulidate, kuna wengine wanataka hiyo fursa. Nimewaweka pending.
Ni kama tu daladala anashuka mtu anakaa.
Anapanda abiria mwingine.
Kwa nini nikusubiri? Yaani ukishasema kwanza ukishasema nikishaona tu ueleweki, mimi nakutoa moyoni. Nikishakutoa moyoni nikakubullshit. Yaani nitakuona kawaida, wewe utakuwa unanitumia message mimi nakujibu normal. Utaona mabadiliko, afu hapo ndo utaona tunakata.
Umeshaingia kwenye tasnia ya sanaa, asilimia kubwa kwenye tasnia ya sanaa mapenzi imekuwa ni changamoto sana, haijalishi upo upande gani, upande wa mziki, upande wa sanaa yenyewe, maigizo, yani mapenzi kwao imekuwa ni changamoto. Unahisi ni kwa nini, na je, mmejipangaje kwa kitu kama hiki?
Kuhusu mahusiano ya seriously
Hayapo serious kwa upande wa sanaa.
hayapo. Inategemea, mbona yapo, yako mengi serious bro.
Yanafika mbali.
Yako mengi mahusiano ya serious mpaka watu wanaoana, wamezaa, wanaishi. Unajua watu wengi wanaonaga watu wa sanaa ni wa, yani maisha yao ni ya kuigiza igiza, kila kitu kuigiza, hata kwenye maisha ya mahusiano ni wanaigiza. Lakini wale pia wana mioyo, ni binadamu, na sisi pia tunasema tuna mioyo, ni binadamu. Kwa hiyo unaweza ukamdate mtu ukampenda na mkaishi, inategemea tu na ule mtu alikuja kwa nia gani. Mwingine anakuja for apate labda apate ustar. Anataka apitie nyota yako nyuma, yani kupitia wewe atoboe. Wengi tumeshawaona. Ana date na wewe, akishapata kajina kidogo anaachana na wewe. Wengine ndio wanafunga ndoa, tushawaona. Lakini yani sanaa ina serious relationship nzuri tu. Ukipata yule anayekupenda kwa dhati na mkaelewana, mkaheshimiana hivyo.
Unahisi ni kwa nini asilimia kubwa, tukistay hapo hapo kwa upande wa sanaa, asilimia kubwa mapenzi ya sanaa yamekuwa ni ya kugushigushi sana? Mnapendana leo, huyu hapo mnaachana naye, anakuja mwingine mnaachana naye, yani haufocus sana kwenye mapenzi.
Huwa mara nyingi hata inategemea na huyo mtu unayemdate, kwa sababu kwa mfano mimi naenda kushoot sehemu some, labda let's say Kisarawe. Napoenda kushoot kule Kisarawe, yule mwanaume ambaye anahisi labda nimeenda kule kwa kikazi, yeye kwa labda sana sana nahisi ni wivu. Wivu ndio unasababisha watu, yes, kwa sababu mimi ni star, ni kioo cha jamii. Watu wengi wananipenda, watu wengi hata kama wengine watanichukia, so wote watanipenda hii dunia. Watu wengine watanichukia, wengine watanipenda. Wale watakaonipenda wanategemea na upendo wao. Sasa unakuta mwingine akiingia hata Instagram yako zile comment, IG labda au let's say inbox, mtu shabiki tu akaja akakutumia, jamani nyinyi nimewapenda, nyinyi ni warembo, makopa kopa hivyo. Kwa sababu mwanaume mwenye wivu hawezi kuvumilia ile swala na anakupenda. Kwa hiyo wivu ndio unachangia sana sana mapenzi ya sanaa yanakuwa yanayumba. Mtu ana date na wewe, wivu, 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 huyu ana na kila siku unajifanya location, kila siku nini, wewe ndio mimi unipi nafasi. Kwa hiyo yani ile anaona kama unamcheat.
Uaminifu umekuwa mdogo.
Unakuwa mdogo. Kwa upande gani? Kwa wewe msanii au kwa mwingine?
Kwa wote tu, mimi naweza nikaa na date na mtu ambao nikahisi na yeye, si anakuwa na busy kwenye shooting labda hivyo. Yeah. Sasa naweza nahisi labda hivyo anakuwa labda ana cheat na watu fulani, unajua uaminifu tu unakuwa mdogo. Si ni binadamu, yani haikwepeki. Mapenzi hayana komando, kwa hiyo unakuta sometimes kuna vitu vinakuumiza mwenyewe. Lakini ukiamua kufocus na kazi, mapenzi unampa muda wake, mwanaume unampa muda wake, mambo mnaweka ratiba vizuri, maisha yanaendelea. Na kama ikupangwa muendelee, inakuwa ndio hivyo, kwa mnaachana achana tu mara kwa mara.
Tukienda mbele kidogo kuhusiana na mapacha, asilimia kubwa mimi ninavyofahamu, huenda labda sifahamu sana, lakini ninavyofahamu mapacha, chochote ambacho anakipenda Doto na Kulwa naye anakipenda. Vipi kwa upande wenu, unapenda kile kitu ambacho anakipenda Doto au Kulwa unakipenda?
Ndio, 100%.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana?
Kwenye nini?
Kula labda?
Kwenye kula? Ugali.
Ugali na nini?
Ugali, nyama choma, mboga mboga za majani kidogo au samaki, maziwa ya mtindi.
Na wewe madam?
Hivyo hivyo.
Unapenda ugali?
Yeah. Chakula kizuri sana hivyo. Unajua maslay queen wengi eh.
Ugali?
Sasa wewe unataka nikwambie nakula burger, pizza?
Nakula lakini
Hapana, mimi ninachokipenda mimi ugali. My favorite food ni ugali. Yes.
Nimekutana na wewe ndo unaniambia kitu kama hicho, kwa sababu asilimia kubwa wanawake wanakwambia mimi sipendi ugali, napenda chips, napenda si nini.
Wale wanaigiza maisha. Eti mimi napenda pizza, sijui burger, sijui sausage. Hivyo vitu vya kawaida tunavila, lakini sio vile vya kunini vya fact mwilini.
tunakula.
Yes, vile tunakula vya kawaida, lakini yani kitu ambacho ni favorite kwangu ugali kwa kweli.
Haupendi mchele.
Tunakula.
Ah, tunakula. So, lakini sio favorite yangu. Favorite ni ugali na ndizi. Mimi nimetokea Chuga mzee, ndizi kama zote kule yani.
Ndizi mtori, yani ndizi, nyama za kutosha.
Yaani nyama za kuzidi. Nyama, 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 nyama na ndizi.
Na ugali unajua kupika?
Kakaangu.
Ah, na
Kuna mmoja mwanamke aliwahi semaga bwana, mimi sijui kupika ugali. Unajua kupika ugali? Sijui, na ni msanii pia.
Ah, yule kwa kweli hatumlaumu kwa sababu pia ni wakishua.
malezi.
Wakishua. Yaani mtu ushajua wakishua. Yaani kupika ugali so kila nani anajua, lakini kwa sisi mabinti wa Kiafrika, wa Kitanzania na malezi tuliokulia kwa wazazi wetu, kupika ugali tumeweza kujua kuanzia darasa la 4. Ukitoka shule unajisongea ugali, labda mboga zilibaki mnakula za jana. Mama akirudi jioni ndo mnapika chakula cha usiku. Yes, kwa hiyo ugali tumeweza kujua kuanzia darasa la 4. Si kazi zote tumeweza kujua kuanzia darasa la 4. Ugali, sijui kufua. Yes.
Tumejua mapema lakini tulikuwa mama hatupi nafasi ya kufanya kwa sababu tulikuwa tunamfanyia kazi. Ya, kama mdogo yupo, dada yetu mkubwa na yeye mwenyewe, kwa hiyo kazi zote tulikuwa tufanye. Sisi tunajua kuvifanya lakini hatuvifanyi kwa sababu mama aliruhusu tujue kutokana na maisha, changamoto, sije katokea mkaenda mahali mkaibika mkashindwa kufanya kazi wanangu hivyo. So tumevijua mapema lakini kuweza kufanya wenyewe kama wenyewe tumeanza sijui muda gani. Maana dada yetu alikuwa anatufulia mpaka la saba mpaka form 2 form 4, mama anakirudia anatufulia. Nguo za shule anatufulia mama, si mti watoto wake.
Sio tu nguo za shule, hata za nyumbani, kwa sababu
Nguo za nyumbani za kwenda kanisani tunafuliwa. Kwa hiyo ikifika sehemu labda tuliamua kujitegemea wenyewe. Ndio pale ambapo tukaanza kufanya kazi hizi wenyewe. Yeah, lakini
Kuzaliwa sehemu ya kishua kuna kufanya usijue kupika chakula ambacho unakipenda au chakula ambacho unatakiwa kupika kama mtoto wa kike.
sio kweli.
hapana, sio reason. Ukihitaji unajua, kwa sababu hata kama wale wafanyakazi unaweza ukakaa nao karibu ukawajifunza, kwa sababu kama sisi hapa tumeweza kuvijua ila hatukuvizingatia, lakini huwezi kuniambia mimi sijui kupika ugali. Mimi najua. Yes, tulikuwa tunamfanya kazi. Kwa hiyo mama alitulea vile kwa sababu pia unajua maisha, uchumi unaweza ukayumba. Mkakosa pesa ya kumlipa mfanyakazi wa ndani, hamtapika ugali, mimi niko kazini, sio kweli. Kwa hiyo tulijifunza kama akiba. Kama akiba ya kesho.
Kima moja moja mlikuwa mnapika.
Yeah.
Akiba baada ya miaka mingi sasa, baada ya kumaliza shule kila kitu, tumeamua kuja Dar es Salaam kupambana.
Nitafutia.
Ndio tukaanza tunaanza tumenunua tu jiko tunaweka ndani vitu fulani, unga, mchele, mafuta, kila kitu. Napika mimi leo tunakula, kesho napika mimi tunapika hivyo. Maisha kaanza kuendelea kwa haikutupa ugumu kabisa. Yaani mama hakupata stress kwenye swala la kupika wala kula wala kuvaa wala chochote, kwa sababu najua wanangu nimewafundisha vizuri.
Na hapa Dar es Salaam mnakaa na mzazi?
Hapana.
Hapana.
Mkaa wenyewe.
Ndio.
Mmepanga.
Yeah.
Ndio.
Na mnapika wenyewe.
Tunapika wenyewe.
Yeah.
Yes.
Na mli bagabaga.
Tunakula sana.
Tunakula.
Outing kama zote kila weekend.
Samaki samaki, Masaki sana tu kule, yani tunatimba kila wiki. Every weekend yani.
Anayetaka kuwa tu out inabidi awe na kiasi gani?
Almost labda milioni ngapi?
Milioni 1, 2, milioni 2.
Milioni 2 au 2 au 3, kwa sababu ukisema milioni 1
2 hivi au 3. Haitoshi.
haitoshi. Haitoshi milioni 1.
Haitoshi.
Yaani kuwatoa out mtu yoyote lazima awe na milioni 2.
Sio yoyote, huyo tunamwongelea mtu wa kawaida.
Milioni 1.
Lakini mtu tushajua ni as brand.
Sasa ajiandae milioni.
Tutonda tu ujiandae, ujipange.
Yeah, ajipange mamilioni sasa hapo, sio milioni tena.
Ujipange. Sio kwa milioni, kwa tuongelee milioni 2 kwa sababu kwa wale watu ambao ni marafiki zetu, ma friend, mabosi, labda tukutane na wote. Mshikaji, tuende out milioni 2, milioni 3. Lakini as wewe ni mtu mwenye ida kuanzia milioni 10, 15 juu weekend kutoka out. Kwenda kununua shopping, kufanya vitu vya kula kula tu pale.
Maana huwezi kututoa out hujatuvalisha. Ututoe out eti tutoke na nguo zetu kwenye kabati tukachambue.
Yeah, sio
Ni lazima mvalishwe.
Unatutoa tunatupeleka kwanza tukanyoe.
Yeah.
Tunanyoa vizuri, tunarudi, unatupiga makeup, tunapiga makeup, tunapiga pamba vizuri, tunaenda sehemu, tuna chill. Hapo sasa tumetoka out.
Yeah. Hapo tutaongea vizuri.
Ila tukijitoa si wenyewe ni juu yetu sisi.
Yeah.
Hiyo ni secret yetu sisi, tunatumia bei gani?
Hamwezi kusema.
Hatuwezi kusema, inatumia pesa pia. Yes, ni pesa.
Cost ina cost sana.
Au kwa vile nyinyi wenyewe mnajitoa mnajua kabisa bwana usile sana.
Tunakula we.
Tunakula yeah.
Kwenye kula baba ujivunge na pesa yako mwenyewe tunaipambania kiasi tunashinda makazini.
Sivungi. Tunakula tu azi kama masista, tunakula kawaida. Hatuli sana, tunakula kawaida kama tu kula. Nikishashiba basi, lakini sio kama nisile nikile kivile kujikomoa, hapana. Kwa nini kwa kukomoa? Nakula kawaida, nikishiba basi, nisiposhiba, yani inategemea sana kwa nini sishibe. Kwa hiyo nakula kawaida tu.
Mliwahi tolewa out na mshikaji alafu mkamkomoa akasema huyu ngoja tumkomoe. Kama watoto wa kishu, kama watoto wa mtaani wanavyosema ngoja kwanza mnamkomoa.
Tulimkomesha. Tulimnyoosha yule kijana hawezi kurudia. Labda
Ilikuwaje?
Labda ajipange.
yaani unajua alisema, alinitumia message. Uko wapi? Niko sehemu, niko nyumbani. Okay, jiandae ni basi Jumamosi nataka tuende sehemu tutoke outing. Kaambia okay fine. Ni nataka niwatoe wote. Tena niona picha yangu mimi nimetuma, nimepost tu profile. Na status. Kaangalia, kajikomentisha pale nataka weekend hii niwatoe out wewe na pacha yako jiandaeni. Tulimnyoosha yule kijana. Kwanza kabla ya kutoka out alituma pesa.